Miaka 52 imepita tangu kutangazwa kwa mauaji ya aliyekuwa mwanaharakati wa kupingana na ubaguzi Bwana Martin Luther King Jr aliyefariki mwaka 1964. Atakumbukwa sana kama mwanaharakati jasiri na mshairi aliyeyaishi maneno yake. Huyu bwana alikuwa mwanaharakati wa kweli, akitumia vizuri utunzi wa maneno yake, akishinikiza usawa na amani bila ya kutumia mabavu. Aliogopwa sana na wazungu. Kwa takriban maisha yake yote aliyoyaishi hapa duniani aliyatumia kuwashawishi watu kwa uandishi wake na kutoa hotuba zilizokonga nyoyo za wafuasi wake kote duniani. Hakika alikuwa binadamu aliyebarikiwa sana. Huyu bwana ni mshindi wa tuzo ya Nobel mwaka 1963 kwa ile hotuba yake maarufu ya Nina Ndoto, yaani akisema "I have a dream",
I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed.
iliyosheheni busara na maneno yaliyoishi hadi hii leo. Sasa Daily News Digital inakuletea kauli tano alizowahi kuzizungumza kiongozi huyo mashuhuri aliyetetea wanyonge kisha kuuawa kikatili. Intelligence plus character, that is the goal of true education, akiwa na maana lengo sahihi la elimu ni muunganiko wa akili na tabia. Hii aliliweka kwenye andiko lake la gazeti la chuo cha mafunzo cha Morehouse mwaka 1947. True peace is not made by the absence of tension, it is the presence of justice, akiwa na maana amani ya kweli si pale tu pasipokuwa na mvutano, bali ni penye haki. Hii ilikuwa ni kwenye hatua zake za harakati ya ukombozi wa mtu mweusi mwaka 1957. Kauli yake ya tatu inasema "Let no man pull you so low as you hate him", akiwa anamaanisha kwamba usimruhusu mtu yeyote kukushusha chini kiasi cha kumchukia. Hii ilikuwa ni mwaka 1956 kwenye sherehe zilizopewa jina la Nguvu Inayodumu. Kauli yake ya nne ni "The ultimate measure of man is not where he stand in a moment of convenience and comfort, but where he stand at a time of challenge and controversy." Hii akiwa na maana kuwa kipimo sahihi cha binadamu sio pale tu anaposimama wakati wa marahisi na kufarijiwa, lakini ni pale anaposimama kwenye kipindi cha changamoto na migogoro. Hii ilikuwa kwenye kitabu chake kilichotoka mwaka 1963 cha Strength to Love, akiwa na maana ya nguvu ya upendo. Lakini katika kitabu hicho pia aliandika kauli nyingine iliyokuwa ikisomeka kwa uzuri kabisa: Darkness cannot drive out darkness, only light can do that. Hate cannot drive out hate, only love can do that. Akiwa na maana kuwa giza haliwezi kuondoa giza, bali nuru pekee ndio inaweza kufanya hivyo. Lakini vivyo hivyo chuki haiwezi kumaliza chuki, bali upendo unaweza kumaliza hivyo. Hizo ndio kauli ambazo mpaka leo zinaishi za Martin Luther King. Hebu tuandikie hapo chini kauli maarufu ambayo unaweza kuikumbuka. Mimi ni Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.